Mwingine anaitwa sijui nani huyo. Mohamed huyo.
Nimeiona pia hiyo naye.
Huyo Mohamed. Sasa wale wote kwanza, ule Mohamed kwanza huyo. Huyo Dr. Mohamed.
Na huyo Ten Boy ni Simba.
Dr. Mohamed kwanza mimi kiufupi nimeona kwanza akili yake imekuwa kama imecharuka kidogo. Akili yake imecheza. Yaani yeye, unajua yule mtoto wa Kigoma huyo rafiki yangu. Lakini akili yake sometimes iko inacheza, inatafuta toka Kigoma inaishia wapi Mwanza. Kwa sababu afu inaishia wapi Mwanza.
Network kama inakuja inakata hivi.
Inafika Dar es Salaam inabakia hapo Mwanza pale.
Itabidi SGR iende kule.
Akiongea vizuri kidogo, yani network imefika Morogoro. Sijawahi kuona hata pointi yake moja ya maana.
Dr. Mohamed.
Yes, Dr. Mohamed rafiki yangu huyo. Anajua yani yeye mimi naye na ananijua. Ananiogopaka ya balaa. Akinikutana tu anajua, hey, hata mitaani huko anakimbia. Sasa namwambia hivi ndugu yangu Mohamed, hiyo mechi sio yetu. Hiyo mechi sio ya Yanga Africans. Na hapo sisi watu wa Yanga tuna ile attitude ya kusema kama hatunaga ile umbele mbele ya kusema mechi ya Simba na twende tujipeleke kule, never. Ile ni aibu. Kwa sababu mimi sikatae, siwezi kuwalaumu wale wanani wale wanaitwa wanani wale.
Sfaxien.
Yes, siwezi kuwalaumu ya kusema kama kuingia uwanjani kumpiga refari. Hivyo ndani ya Afrika viko sana. Hata Ulaya ile ni hususani yao kwa sababu wale wanaingia uwanjani, refari wanaangalia muda yenye refari aliongeza, wanaenda kumpiga refari.
Hususan kwa upande wao.
Sawa? Ile ni ya kwao, watajuana kama na kafu nini, waachieni. Sasa nyinyi mshamfunga tayari ule.
Yeah. Ndio hicho nilichokuwa nataka.
Nyinyi mshamfunga tayari huyo. Nini tena ya kusema tena mashabiki wao kule mwanze kuwapiga?
Ndio maana Mohamed na Swaiba wangu Ten Boy wamediriki kuamini kwamba walofanya vile vituko vya kuvunja ni chama lako wakiwa tu wamevaa jezi la
Nakwambia hivi, ndarudia. Sisi kama sisi, sisi kama Yanga. Basi ingelikuwa sisi kama tufanye kwanza ili faida gani? Kwa sababu sisi kama Yanga tunaweza jua kama wale tutawaokoa wakati tunaona wale makolo wanawapiga, sisi tutaenda pale tuwaokoe. Lakini ile ilikatazwa kitambo tu ya kusema msipokee wageni, msifanye nini. Ile ilishaka kitambo ile.
Kila mtu anafanya yake.
Kila mtu jua ya kwako. So kitu chenye Simba ilifanya ni noma sana. Umeshampiga mtu tayari. Wale mashabiki ni wadogo tu. Na video inaonekana kabisa. Wewe unakamata serikali inatengeneza hiyo viti baba. Ile Mkapa hiyo wamefunga sasa hivi timu zisiende kucheza pale kwa sababu waboreshe hiyo uwanja.
Yeah.
Mpaka mama anaongelea, Mama Samia anaongelea kwa ajili ya uwanja. Mvuto. Sasa wewe mwenye nchi yako unaenda kukamata ile mvuto, unadharau.
Fedha iliyowekwa pale.
Ile uwanja ingekuwa basi tunazoea ligi ya moja kwa moja, lakini imefungwa. Wanaruhusia tu mechi za kimataifa ama dabi. Sasa wewe mwenye nchi yako wewe unaenda kamata hiyo. Uko na zaba na unaonekana kabisa. Wewe unakamata moja, afu tena viti vipya tena vina rangi kabisa. Sio vile vya zamani tulikuwa tunazoea mara inatoboka huko mara inafanya. Unakamata na unaonekana. Achia wale kama wamefanya kelele yao ndani kumpiga refari, ile ni ya kwao, watajuana na kafu. Kwa sababu hii mechi sio ligi hapa. Ingekuwa ya hapa TFF ingeangalia. Lakini sasa wewe unaharibu na unasahau pia bado utaenda kwa ule mtu.
Tamfuata kwao.
Sasa wewe ukienda kule akikuzaba nao kule usikuje kuanza kulialia kwenye mitandao. Kwa sababu mambo ya kulialia kwenye mitandao sana tu. Kuna watu wengine wanapigwa kwa wanakausha.
Kama nyinyi mlivyopigwa kule. Kimya.
Sinakusikia kule mpaka waandishi. Na mimi nasikia hata ya mechi ya taifa hapa, mechi ya taifa la Kongo na nani? Na Tanzania. Sikutokea fire hapa mashabiki. Mababa lakini ilikausha.
Kimya.
Yaani ile unakuwa strong. Sasa usipigwe kule, wewe kuja kuanza lalamika, sijui nini nini. Vumilia na wewe. Na Mwarabu namjua. Ya. Na mimi najua sasa hivi mashabiki wengi wa Simba hawatasafiri. Kule, kule hawaendi. Nakwambia na wachezaji wenyewe wataenda kule lakini wanajua mtinise, si unaona kocha alionyesha tu hivi. Kocha akafanya hivi.
Yeah. Ni swala la muda.
Alafu sasa angalau wajinga waliingia mpaka kule kwenye vyumba vya kunani vile vya kubadilisha wenyewe kwa wenyewe wakaanza pigana sana vichwa wale. Kinyi! Nilikuwa wanavua manguo hapo wanafuta sigara. Sasa nikasema hawa watu hapa wanafanya hivi. Simba wakienda kule na kuaje.
Okay. Jimmy, sasa hivi kilichobaki bwana tunafunga.
Kilichobaki kila mmoja anajitambia kwake. Zamani watu walikuwa wanasema itabidi Young Africans achukue daftari aende kujifunza kwa Simba namna gani ya kucheza hizi mechi za kimataifa. Na Simba kutokana na kushinda juzi jana kuchukua points 3 wamezidi kuthibitisha hiyo kauli yao ya kwamba wao ndo wanajua namna gani ya kuziendea hizi mechi. Lakini wameibuka sasa na Young Africans wanasema itabidi Simba wajifunze namna gani ya kutambua mchezo wa soka una matokeo matatu. Wakaanza kuwakumbusha kwamba Young Africans walipofungwa na Tabora walisimama wakapiga makofi, waka appreciate kile kilichofanywa na timu ambayo inaonekana kawaida. Wao wameshinda na bado viti.
Vinaongolewa.
Kwa hiyo hiyo iko sawa.
Narudilia ile kauli ya Manara hiyo. Niliongea hapa mapema nikamwambia hata tukifungwa na timu yoyote tuvumilie. Sisi nilikwambia tena tukifungwa na timu yoyote tunavumilia kama vile, yaani unavumilia kama vile sindano la UTI. Wakikugonga nalo hivi unabakia kabisa wa ndio mshabiki wa Yanga. Ila wao wakipigwa ile sindano la UTI inakuwa kama sindano linaloingiza unga wa kulevya. Sijui unaelewa? Kwa sababu ile mashabiki wanafanya hivyo kama walivuta unga wale. Hawaeleweki. Viti vyenu kwenu mmeshinda.
Mmeshinda.
Alafu nyote na si unga hiyo baba. Kama sio unga ile itakuwa nini? Kwa sababu hata bangi haiwezi kufanya hivyo. Kama itakuwa bangi itakuwa skanka mbaya, imetoka mbali. Kwa kweli, vumilia. Sisi ukitupiga lile sindano la UTI ile unatulia kabisa, unalisikilizia.
Mnapiga makofi juu.
Makofi juu. Sasa wao wakipiga ile inakuwa kama wameingizia mle unga. Dawa kulevya njoo sasa watu wanaduluka huko, yani hawaeleweki. Na hapo kisi wanakuwaka wako wanajionyesha kabisa. Pwi! Pwi! Baba nini? Tulia, ushafunga mtu 2-1. TP Mazembe wao kama hata walifanya hivyo, kwa sababu mimi najua pia kauli yetu, mimi najua Godi namjua. Kigelegele namjua. Wandugu zangu wote wale nawajua. Nyinyi hapa kwenu hapa hapa tumewafunga. Sijui unaelewa? Sasa mtu anaona huyu mtu amenifunga kweli, afu tena basi ananiambia hivyo, tamzaa batakofi.
Bado analeta mdomo.
Lakini sasa wewe ile Yanga na TP Mazembe inaweza kasikika hata kidogo. Kisa sasa wewe ndio umefunga. Tena nyumbani kwako tena unachukua tena sasa serikali ni ya nini? Serikali tunaionea huruma wapi? Tunalia kila siku kwenye mitandao, serikali tuboreshe hii, serikali tuboreshe uwanja wetu hatuelewi. Serikali nasema na sisi tunawaboresha. Sasa sisi wenyewe tena ukosefu wa adabu, tumevuta nini? Skanka ya Holanzi ya wapi? Na ndio maana ile timu inajaajaa mirasta rasta tu. Kila mtu rasta, kila mtu rasta, kila mtu rasta, kila mtu rasta. Haieleweki. Na wale usione ile kitendo walionyesha jana wanapiga refari, hao wanaweza kuja kubadilika nao. Wanamuingilia refari mngumi, si wanaanza? Kwa sababu inakuwa kitendo cha pili cha Yanga tena mwaka ile viti tena viliongolewa. FC Ongoa hii. Itaitwa FC Ongoa.
Oya.
FC Ongoa Ongoa. FC Ongoa Ongoa. Hatutaki, tunasubiri, tunawasubiria. Raundi ya pili hatutaki kuongoa. Hata sisi wakiongoa siku yetu tunawapiga wao.
Jimmy wasamee washikaji.
Sio Yanga sikuletea maushenzi wa hivyo. Young Africans. Eti oh tufanzie vitu vya hivyo. Sisi na watu si wala wanatujua. Hapo tabamizwa. Kwa Yanga hawezi leta vitu kama hivyo.
Wasamee washikaji zako.
Kwenye ligi watuletee vitu kama hivyo. Ile waliboronga, ile ni kuboronga na watu wengi mimi nakupatia secret. Mashabiki hawatasafiri. Na wanaweka TD baba nani?
Dr. Mohamed ataenda mshikaji wako.
Aende huko. Ile ndevu zake wanaweza fikiria Osama huyo. Bin Laden huko huko anabaki. Watasema Al-Qaeda huyo anakuja au nani? Ule anabaki huko huko, Tunisia huko. Sijui mimi nakwambia kama vile ile masindano wako, sijui masindano wanawapiga za nini zile.
Sawa.
Mpaka anaanza ongea eti oh Yanga ndio mashabiki wa ule. We Mohamed vipi? Ndugu yangu. Unachanganyikiwa na nini? Eti Yanga? Kuleni sindano la UTI vizuri baba, liwaingie. Sio mnakamata sindano la UTI mnaweka kama maunga, madawa kulevya. Ndio mnakuwa kama sijui hayaingii kichwani. Mpaka mnaanza vunja vunja viti, mmeshashinda. Nyinyi ndio mna matokeo. Sasa nyinyi mnajidai mna matokeo afu tena nyinyi ndio watu wa kubabuana nini? Basi sisi tuna pointi moja kitu tunatulia. Na sisi ndio tuko klabu bingwa, nyinyi mko shirikisho. Level moja na Coast Union. Mko level moja na Coast Union, sisi tuko juu. Hiyo klabu bingwa hiyo.
Na muda wote hiyo sita inaweza kabadilika inakuwa 9. Usajili ndogo huo unakuja. Mimi najua rais wangu RS mipangilio gani iko nayo. So tulieni vizuri. Tulieni dozi waingie. Tulieni na pale kwenye kama mfike final nyinyi shirikisho hii. Sisi tumefika final. Au sio? Fikeni na nyie final kwenye shirikisho hii. Fikeni. Sio mnakuja oh baadaye oh medali medali. Tulileta hapa medali, mlilalamika mkatutolea mpaka medali zenu fulani hizi hatujui kama ni zile mfuniko za safari bia mnapiga piga hivi alafu mnaweka mikamba huko mnatuletea hizi medali. Sasa huko kwenye mnaenda huko mtuletee medali. Kama mfike final nyinyi, shirikisho hiyo. Msiongee tena, msiambie sisi hatuko level yenu kwanza. Hatuko level yenu licha sasa hivi Yanga iko kihivi. Lakini soon mtatujua wachezaji wetu njoo wale wale tu. Na timu njoo hiyo hiyo tu. Na round ya pili mtajua.